Tumeamua kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na mimi kama kiongozi wao wa juu na kiongozi wa Waislamu nchini, kutoa tuzo hii ya elimu ya Mufti kwa sababu ya kuthamini kwetu elimu na kule kuelewa kwetu kwamba Uislamu ni elimu. Uislamu sio ujinga. Uislamu ni elimu. Na kuthamini wadau mbalimbali ambao wanathamini swala la elimu na kulitilia mkazo na kulisimamia vyema, kama ulivyoona baadhi ya viongozi wengine wa shule mbalimbali ambao wamekuja kuchukua tuzo hapa. Hii mheshimiwa ni kuonesha baraza linavyoshughulika na masuala ya elimu. Na kama utakavyojua, utakavyoelewa au ukifuatilia vizuri, utaona Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limeshughulika na elimu kwa muda mrefu sana, na kipindi chetu sasa tumekuja kutia nguvu zaidi. Utaona shule kama ya Muslim School, shule kama ya Haramaini na shule nyingine kama Kibohehe, Jamhuri na nyingine nyingi tulizonazo zimetoa viongozi wengi sana. Kwa hiyo BAKWATA imetoa mchango mkubwa sana katika elimu. Na katika wenye kuthamini mambo ya elimu tunazipeleka sisi pongezi zetu na shukurani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi wake mzuri na kwa namna anavyothamini elimu na alivyoboresha mambo ambayo yametia wepesi pia katika masuala ya elimu kwa vijana wetu wa Kitanzania, lakini pia vijana wetu ambao walikuwa kuna baadhi ya masomo ya kidini yalikuwa hayatambuliki, leo yanatambulika. Hili ni jambo la kupongeza sana ambalo kalifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hawa wadau wa elimu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais, tumeona tutoe tuzo kama alama ya kuonesha tunathamini mambo haya ya elimu. Sasa hawa wadau hawa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wewe mwenyewe, hatuwezi tukaacha kuwataja na kuwashukuru na kuwapongeza.
Leo hii tunashuhudia utolewaji wa tuzo mbalimbali kwa lengo la kuinua na kuwatia moyo wadau wa elimu wanaojitoa na kujitolea ipasavyo katika mabadiliko chanya ya elimu kwa maendeleo endelevu. Tuzo hii endelevu ambayo itakuwa inaadhimishwa kila mwaka, Mwenyezi Mungu akijalia, katika mwaka huu wa kwanza wa maadhimisho yake imebeba kauli mbiu isemayo elimu na maadili kwa maendeleo ya jamii. Hivyo basi, leo hii tutashuhudia baadhi ya wenzetu tuliojumuika nao hapa wakipokea tuzo mbalimbali kutokana na vigezo vilivyoainishwa, ikiwa ni hatua ya kutambua athari chanya za michango na matendo yao katika nyanja za elimu kwa lengo la kuwapa motisha. Pia tunatarajia kwamba tukio hili adhimu la tuzo kwa wenzetu watakaopokea tuzo zao leo hii itakuwa ni chachu kwetu katika kupambania mafanikio ya elimu nchini Tanzania. Tunatarajia jumla ya tuzo 23 zitatolewa hii leo insha Allah.
Tuzo za elimu za Mufti ni jukwaa la kitaifa la kutambua na kuthamini michango ya kipekee katika elimu. Mchango wa elimu huu unatoa ubunifu, malezi na maadili kwa vijana wetu hapa nchini. Tukio hili linaakisi muonekano wa taifa lenye watu wanaojituma, wanaothamini elimu na wanaochangia ustawi wa taifa letu bila kujali itikadi za kidini au misimamo ya kisiasa. Na ni matarajio yangu kwamba jukwaa hili halitakuwa la mwaka huu peke yake 2025, litakuwa ni jukwaa endelevu. Hafla hii ya utoaji tuzo za elimu za Mufti ni jukwaa linaloenzi walimu, wanafunzi, wazazi, taasisi na wadau wote wanaojituma katika kuendeleza elimu hapa nchini. Ni tukio linaloonyesha kwa vitendo methali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, tafuteni elimu hata kama ni mpaka China, ikiashiria kuwa elimu ni chombo cha ukombozi na maendeleo ya jamii yoyote ile na hakuna mipaka katika kuitafuta. Tuzo hizi zinatambua ubunifu, uongozi na mshikamano wa jamii, na hasa katika kupata mchango kutoka kwa wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba elimu inakuwa jumuishi, yenye ubora na endelevu. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza washindi wote wa tuzo za mwaka huu kwa kazi kubwa mlioifanya katika kuendeleza elimu nchini na hatimaye kuwafanya muweze kuwa washindi kwenye maeneo yote yaliyoratibiwa. Ninyi ni walimu, wanafunzi, taasisi na wadau ambao mmethibitisha kuwa kujituma, bidii na ubunifu inaleta matunda makubwa ya maendeleo. Pongezi hizi si kwa ajili yenu pekee, bali pia kwa wale wote waliohusika nao katika safari ya mafanikio haya, zikiwemo familia zenu, wazazi, walimu, wanafunzi wenyewe na jamii inayozunguka kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Rais anatambua kwa dhati kabisa mchango wa taasisi za dini, BAKWATA ikiwemo, na wadau wote wa elimu katika kuimarisha maadili, kuendeleza maarifa na kuleta mshikamano katika kitaifa kupitia elimu. Na hivyo anawapongeza sana BAKWATA kwa juhudi zenu za kuwaweka pamoja Waislamu wote na taasisi nyingine za kidini ambazo zinajitoa katika kutoa elimu na hasa katika masuala ya maendeleo ya jamii, hususani mchango wenu katika kuendeleza elimu na kuimarisha mshikamano wa kitaifa kupitia malezi, maadili na maarifa. Elimu bila maadili haijakamilika. Maadili ndiyo yanayojenga utu, heshima na mshikamano wa kijamii. Serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba elimu inakuza maarifa na ujuzi sambamba na malezi yaliyoimarika na kuimarisha tabia bora na maendeleo ya kizalendo kwa vijana wetu. Elimu yenye maadili huzaa kizazi chenye maarifa, utu na uwajibikaji, na serikali itaendelea kushirikiana na taasisi za dini ili kuweza kupata vijana wengi wenye maadili na ndio ambao watapewa majukumu katika kuliongoza taifa hili. Ndugu wageni waalikwa, leo hii tunapokutana hapa tukizungumzia elimu inayosimamiwa na taasisi za dini, nataka niwahakikishie viongozi wote wa taasisi za dini mlioko hapa, taasisi binafsi mlioko hapa, kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba utoaji elimu hapa nchini unaimarika, iwe ni utoaji kupitia sekta ya umma au binafsi, ili mradi tunafuata sera, sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa za utoaji elimu hapa nchini. Niwatie shime kuongeza uwekezaji kwenye elimu na kuanzisha mifumo mbalimbali inayohamasisha utoaji elimu kama hii ya leo ya utoaji wa tuzo ya Mufti kwa mwaka huu 2025. Ndugu wageni waalikwa, serikali yetu kupitia dira ya maendeleo ya mwaka 2050 imeweka malengo ya muda mrefu kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Tanzania anapata elimu bora bila vikwazo vya kifedha au kijamii, na elimu inayotolewa inalingana na mahitaji ya soko la ajira, hususani katika sekta za viwanda, kilimo, biashara, vile vile teknolojia. Na imeongeza ushirikiano kati ya taasisi za dini, sekta binafsi na mashirika ya kimataifa ili kuimarisha na kuhakikisha kuwa elimu inaendelea kuwa injini ya maendeleo ndani ya taifa letu. Ndugu wageni waalikwa, serikali yetu itaendelea kushirikiana na wadau wote kama ambavyo nimesema awali, kwa lengo la kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania anapata elimu ya tija inayomsaidia kukuza ujuzi, maadili na uwezo wa kushiriki kikamilifu kwenye maendeleo ya taifa letu.